Merhaba, mimi ni Kham Salim. Karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim, Kituruki ndani ya dakika 3. Sawa. Hili ni somo la 10 leo, lakini somo la 9 na masomo mengine yameyopita unaweza ukaangalia kupitia linki ambayo iko hapa juu. Sawa. Okay, bonyeza linki hiyo hapo, itakupeleka kwenye masomo yote ambayo tumeyafanya kuanzia siku ya kwanza mpaka tulipofikia hili somo la 10. Maudhui yetu katika somo letu la 10 ni herufi za lugha ya Kituruki. Ni herufi ngapi, zinasomwa vipi, zimegawika katika mafungu mangapi, kuna herufi ngeni ambazo hatuzijui sisi. Sawa, yote tutakwenda kuyazungumza katika somo letu hili la leo. Tunaanza. Herufi za Kituruki kwa ujumla ziko 29. Zimegawika katika mafungu makuu mawili. Fungu la kwanza ni herufi za irabu, yani vowels. Herufi za irabu, yani A, E, I, O, U. Fungu la pili ni herufi za silabi, yani consonants, ambazo ni A to Z, lakini ukitoa zile A, E, I, O, U. Sawa. So tutakwenda kuziangalia ni zipi. Tukianza na kundi la kwanza, herufi za vowels, yani irabu, ziko jumla 8. Kwa namna hiyo herufi za consonant au silabi zinabakia kuwa ngapi? 21. Tuangalie usomaji wa herufi za irabu. Ya kwanza, A, A, E, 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 I, I, O, O, E, E, U, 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 U. Umesikia usomaji wa herufi hizi? Kuna herufi ambazo zitakupa shida katika usomaji wake. Hata mimi katika siku za mwanzo nilipata tabu pia katika utamkwaji wa herufi hizo ambazo ni herufi za sauti. Ukiwa makini zaidi, kuna herufi 8, si ndio? So tuna zile 5 ambazo tumezizoea sisi, lakini pia zimeongezeka 3 kwa ajili ya lugha ya Kituruki. Kuna sauti kwenye E tunayojua sisi ziko 2, kuna ambayo ina nukta na ambayo haina nukta, haijalishi iwe ndogo au kubwa. Alafu pia kuna O ambayo ina nukta 2 juu na ambayo haina nukta, na hii O iwe ni kubwa iwe ndogo, yote zinakuwa ni 2. Na kuna U ambayo pia moja ina nukta juu 2 na moja haina nukta, lakini hata ziwe iwe kubwa iwe ndogo ni ziko 2 tofauti. Sawa, tuzisome tena hizi tatu: U, U, I, I, O, O, E, E, U, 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 U. Sawa, huo ndio usomaji wa herufi za irabu, yani vowels. Tuhamie kwenye upande mwingine ambao ni herufi za consonant. Sawa, au kabla ya kusoma herufi za consonant au silabi, hebu tuzigawe hizi herufi za irabu ambazo ziko 8, tunazigawa katika mafungu mawili pia. Herufi za kwanza zinakuwa ni nzito, yani kalın, herufi nzito, na herufi nyingine za kundi la pili zinakuwa ni nyepesi. Herufi nzito ni hizi: kuna A, E, O na U, ziko 4. Sawa, herufi 4 ndo nzito kwenye hizi herufi za irabu, yani vowels. Lakini katika kundi la pili pia ambazo ni herufi nyepesi ni kuna E, I ambayo ina nukta, E ambayo ina nukta na U ambayo ina nukta. So nazo ziko 4. Kuna 4 nzito na 4 nyepesi. Hizo zote ni vowels, yani irabu. Tuhamie kwenye fungu kuu la pili ambazo ni herufi za consonant, yani silabi. Tuangalie usomaji wake. Tutazisoma kuanzia A to Z ili uweze kuchambua ni zipi ambazo ni irabu tumezisoma, lakini ambazo zilizobakia 21 ndio za consonant, yani silabu. Sawa. Nitasoma kuangalia kwenye daftari kwa ajili ya kuweza kuzisoma kwa ufasaha zaidi. Sawa. Ya kwanza, A, A, B, B, C, C, Ç, Ç, D, D, E, E, F, F, G, G, yumuşak, yumuşak, H, H, I, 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 J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, Ö, Ö, P, P, R, R, S, S, Ş, Ş, T, T, U, U, Ü, Ü, V, V, Y, Y, Z, Z. Naam, hizi ni herufi za consonant au silabi 21, lakini kwa ujumla tumezisoma inakuwa ni 29. Ukitoa zile vowels, yani herufi za irabu, zinazobakia ndio herufi za maandishi kuweza kuunda maneno baada ya kusaidiwa na kusindikizwa na herufi za vowels. So hebu rudia tena kusoma pamoja, mimi nakusikiliza, lakini nitakupa muda wa dakika 2 kuweza kuzisoma hizo kama nilivyozisoma mimi. Haya, soma. Nakusikiliza. Nakusikiliza mimi, soma. Na sasa tayari umeshasoma, umegundua kitu. Kuna herufi za Kiingereza ambazo ni A to Z, kuna ambazo hatujaziona kuna herufi za Kituruki, si ndivyo? Kwa namna hiyo herufi hizo hazimo kwenye lugha ya Kituruki, yani hautoweza kuziona kwenye lugha ya Kituruki. Sawa. Kwa mfano au ni ziko tatu, kuna Q, kuna W na kuna X. Hizi herufi tatu Q, W na X, hizi hazimo kwenye lugha ya Kituruki. So ukiachana na majina ya mtu, mtu jina lake anaitwa Q9, sijui Max, sijui nini, unaweza ukaona hivyo imepita. Lakini kuna Kituruki kama Kituruki chenyewe hakuna herufi hizo tatu kwenye lugha yao. Sawa. Yeah, ni mpaka hapa tu. Na sasa ni wakati wa Kham Salim kuwa nje ya boksi. Ulikuwa nami leo katika Jifunze Kituruki ndani ya dakika 3. Somo la 10 leo tumeweza kujifunza herufi 29 za lugha ya Kituruki, utamkwaji wake, lakini mafungu yake zinagawiwa vipi, na zipi herufi ambazo hazipo kutoka zile herufi ambazo tumezoea kutoka A to Z, lakini herufi za irabu pia zimegawika katika mafungu mangapi, kuna nyepesi, kuna nzito. Haya na mengine mengi tumeweza kujifunza katika somo letu la leo. Kama unataka kuendelea kujifunza Kituruki, usisahau kusubscribe, kucomment kama una swali, kuuliza, kutoa ushauri, lakini pia kulike video kama imekupendezesha. Asanteni sana, nikutakieni usiku mwema au jioni njema. Asanteni sana. Hoşça kal. Görüşmek üzere.